Mbaruk, nimekuwa nikifikiria kitu fulani hapa ambacho nimefikiria na nikapata answer.
Naam. Okay.
Ni kwamba COVID times imechange times in true in
Inang'oa.
yani kiukweli. Yani English, yani COVID it changed everything including English.
Okay.
This is my point, Mbaruk.
Okay.
Umesikia kwamba CS Magoha ameweza kusema kwamba sasa mtihani ya KCPE na KCSE haitawezekana mwaka huu.
Ndio. Ni kweli.
Na ni kwamba wanafunzi wakiresume shule September, exam itabidi kuwe February and March. Nikapiga hesabu yangu.
Itakuwa Aprili.
April.
Yes.
Nikapiga hesabu yangu nikaona mtihani kwa kawaida unafanyangwa end of the year, ndio the starting of the next year wanafunzi wana join form 1, wale wa KCPE na wale wa KCSE next year maybe wana join campus and all that.
Yes. Ndio. Ni kweli. Ehe. Ndio.
Na pia wanafunzi wengine wenye wafanyi national exams pia wao wanajipanga kwenda the next level.
Ndio. The next class.
Lakini sasa naona mtihani unafanywa April, that means matokeo yatatokea May, that means form 1 watajoin July.
By the way.
So unaona venye kalenda imepigwa dafrau imewekwa upside down.
Imebadilika. Yes.
So this is the solution to this.
Ndio.
Why can't we be like the other countries? Ni lazima tufuate kalenda ya kawaida yenye tumezoea.
Sio lazima.
We can change it.
Change is good as a rest.
We can reshuffle. Wacha Julai iitwe January. Wacha Agosti iitwe February.
Hiyo nayo itakoroga watu.
Wacha September iitwe March.
Kwa hiyo tuseme wakifanya mtihani Aprili yetu Disemba.
Yes. Ukwesha sema. Yaani we kitu najua tu ni matokeo ya KCPE yanatokeanga December wakati wa Christmas.
Ehe.
Wacha tu change hizi vitu ndo because italeta shida.
Oho. Kivipi?
A candidate mwenye atafanya KCPE pale April, huyo candidate atangojaje results bila chapati?
Yes. Ndio. Ehe. Kivipi? Kwani chapati ndo zinangoja results?
Christmas. Christmas.
Christmas.
Christmas.
Nadhani ungeniambia labda kuna watu wanaotahiriwa Disemba.
Sasa my point is this, Mbaru.
Ehe.
Kenya tunaweza change kalenda yetu tukue kama watu kama Ethiopia.
Ndio. Ehe. Okay.
Have you ever known that countries like Ethiopia, Japan, India, their calendars are different?
Ndio. Ni kweli?
Unajua?
Najua hilo.
Ethiopian calendar is very different from ours.
Yes.
Kwa sababu tunapoongea saa hii, wa Ethiopia wako 2011.
Ndio. Yes.
It is the year 2011 saa hii Ethiopia.
Ndio.
Na mwaka yao oh, Ethiopia pia wako serious.
Ehe.
Hii mwaka yao hapana, mimi siwezi ipenda.
Kwa nini?
Mwaka ya Ethiopians iko na 13 months in one year.
Yes.
And guess what?
Ehe. Guess what?
12 months iko na 30 years kama kawaida.
Okay.
The 13th month iko na siku ngapi?
Yes. Siku 5.
Tano peke yake. You can imagine umeajiriwa, alafu unalipwa mshahara monthly, alafu hiyo month ya 13th bado unalipwa the same salary yenye unalipwa 30 days.
Ehe. Unalipa. Alafu unajua kitu ambacho kinanifurahisha na Ethiopian calendar ni kwamba wako na public holidays 13.
13.
Yes.
Yeah.
Alafu wanavuka mwaka September.
Wanavukanga mwaka August 31st ama 30th ndio inakuanga end of the year.
Yes.
So unaweza kuwa unatembea hapa hivi na Muethiopia August 30th.
Yes.
Uone ameanza kusherekea September 1st. Na September 1st hapa kwetu hakunanga chochote.
Yes.
Hakunanga kitu.
Hakunaga.
Unamuuliza ni nini mbaya bwana, anakuambia Happy New Year.
Ehe.
Happy New Year. In case you don't know, Mbaruk, you get someone in Ethiopia and you want to write a letter to them today.
Yes. Ehe. Yes.
Don't dare write 2020. You will confuse them.
You should write
You will confuse them.
20.
Today is 33rd of March 2011 kwao.
Ehe. Yes.
Lakini hiyo kalenda inachoma. Hiyo ni kumaanisha wako nyuma. Sisi tukiadjust yetu tuipeleke 2040.
Ehe. Tuipeleke 2040.
Twende mbele.
Maana hatuwezi ulizwa.
Tukue mbele ya kwa Amerika huko, tukue huko mbele.
Ehe.
Iko nini? Tusikusumbuke hapa kujua ati to adjust dates aje. Let's just be like Ethiopia bwana.